Man ata'ani dakhala aljanna, atanitii ataingia peponi. Mukabala wa kimaneno unataka useme na atakayeniasi ataingia motoni. Akusema hivyo sasa, na atakayeniasi kasema kakataa. Yani ile kutamka ataingia motoni, kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimekataa kuwatia watu motoni. Mimi na wewe kila wakati motoni, wewe kafiri, mushrik, mmepata wapi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuingizana motoni tu kila siku. Yani ukiamka asubuhi haki yako wewe na raha yako, wenzio waingie motoni tu. Utakaa na nani sasa kwa peponi? Kuna pepo peke yako? Fanya mpango watu watoke motoni uingie nao peponi.
Hayya 'alal falah.
Mada yetu, tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma sisi kama Waislamu. Tumsalini Mtume Muhammad. Ilikuwa ndio niseme tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi, muhadhara umeisha. Neno hilo linataka lifunguliwe. Neno moja tu, Sheikh Bwana Abdallah Mkumbira aka Mwogo Mchungu, nimekuona. Mungu naye akuhifadhi. Mada yetu na ninalotaka kusema hapa mie ndugu yenu Walid Alhadi Omar bin Salim bin Uthman bin Abdurrahmani Pongwa Kawambwa, tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma sisi kama Waislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maswali yaje? Ndio mhadhara umeisha au neno hili nataka lifunguliwe sasa kidogo, maelezo kidogo. Haya, Sheikh Abdallah anasema na kidogo tufungue, lakini ilikuwa mhadhara umeisha kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Habari imekwisha, Mungu aliendeza. Wala tanaza'u, msigombane. Mungu amekataza msigombane. Kugombana si kunajulikana. Wewe nini wewe? Wewe si lolote si chochote wewe. Ndio kugombana. Usiniletee ujinga mimi, mtu wa motoni wewe. Maana tunatiana motoni siku hizi. Utasema hizo funguo ziko nyingi, kila mmoja nao yake ya moto. Wakati ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusema hata siku moja mtaingia motoni. Miaka 23 aliyoishi ya kiutume hakuwahi kusema mtaingia motoni. Mtaingia? Hakusema. Hakusema. Alikaribia karibia, lakini hakusema. Aliwahi kusema man ata'ani, alianzia hivi, kullukum tadkhuluna aljanna. Kaanzia hapo, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote watu wa peponi. Tumsalini basi Mtume Muhammad. Kaanza hivi, na sio hadithi mbaya. Katika zile hadithi unazitiatia maneno, hadithi ni sahihi. Kullukum, watu waliojua lugha ya Kiarabu wanajua kazi ya kullu. Kullukum, nyote nyinyi, tadkhuluna aljanna, peponi mtaingia. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye mwenyewe amekataa kuingia peponi. Kuna mwenye kukataa kuingia peponi? Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, waman aba ya Rasulullah, nani huyo asiokuwa na akili, asiyojipendea kheri, atakataa kuingia peponi? Nani? Pepo inapotajwa, ma ainu ra'at wala udhunun sami'at, yaliyomo peponi hata ukiyasikia yametajwa, hakuna jicho la mtu ambayo imeiona wala sikio uliosikia kwa uzuri wake. Ile ni mifano mifano tu, ni ili upate kujua kwamba iko pepo na, lakini sio uhalisia ule mpaka uingie.
Unaweza kusikia wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat, anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Allah, tumsalim kwa Muhammad. Aya nzuri sana. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat, wape bishara njema wale ambao wameamini wa amilu salihati, na wakafanya mema, kwamba wataingia peponi. Sasa anai modify Mwenyezi Mungu anajaribu kukuvutia pepo namna ilivyo, lazima utaona kwamba hichi kitu lazima nikakione mwenyewe. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila watakachopewa riziki mle miongoni mwa matunda, hali ya kuwa ni riziki yao, qalu, watasema hadha alladhi ruziquna min qabl, ili tulipewa jana, ili hadha alladhi ruziquna. Mungu anasema wa utubihi mutashabiha, hapana, wamepewa mfano tu. Yani leo kwa mfano, Mungu atutie peponi sote, na peponi jamani, hakuna kurudia chakula, labda utake mwenyewe.
Na unakula.
Ehe. Yani kila siku utakachokaa peponi chakula kingine, labda utamani mwenyewe cha jana. Ipo raha kama hiyo? Hapo utajitahidi vyakula 1000 2000 umemaliza, au vyakula 360 kwa muda wa mwaka mzima. Natamani kile cha mwaka jana. Mungu ni tajiri, anakupa kingine jana ujala.
Sallu ala alhabibi.
Sasa ndo anasema kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, wanachopewa mle miongoni mwa matunda watasema hili mbona kama chungwa la jana. Mungu anamwambia kula, ukilitia linafanana tu kama la jana, lakini hili sio la jana. Yani kila siku huku si unamaliza, utakunywa chungwa la Tanga, la Kilwa, la wapi kwenu Somalia, utayamaliza. Lakini kule kila siku lingine, rangi inaweza kuwa ile ile kama ya jana. Sasa hapana, jana mimi nimekula chungwa hili. Mungu anamwambia onja. Ukionja sasa, leo haba jana, hii kiboko kuliko jana, kesho kiboko kuliko leo, kesho kutwa kiboko. Yani kila siku wewe unapanda, hamna kukinai kule. Basi na wanawake hivyo hivyo, unapomuona leo ladha yake, kesho nyingine. Wewe ingia peponi wewe. Sezoni Mwenyezi Mungu atujalie katika pepo. Sasa narudi pale, sasa Mtume Muhammad hakuwa kama sisi. Sisi kila siku tunatiana motoni tu, motoni. Mtume hakutamka tutaingia motoni, kasema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi ila mwenye kukataa. Wakasema nani mwenye kukataa? Sikiliza sasa, akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyo ni mtu wa peponi, ataingia. Akasema wa man aswani, na atakayeniasi, ilikuwa usemeje? Dakhala an-nara. Mtume akusema dakhala an-nara, akasema faqad aba. Ndio mtume. Umeona eh? Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Mukabala wa kimaneno, unataka useme na atakayeniasi ataingia motoni. Akusema hivyo sasa, na atakayeniasi kasema kakataa. Yani ile kutamka ataingia motoni, kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimekataa kuwatia watu motoni. Mimi na wewe kila wakati motoni, wewe kafiri, mwisho mmepata wapi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuingizana motoni tu kila siku. Yani ukiamka asubuhi haki yako wewe na raha yako, wenzio waingie motoni tu. Utakaa na nani sasa kwa peponi?
Allah, la ilaha illa Allah.
Kuna pepo peke yako? Fanya mpango watu watoke motoni uingie nao peponi.
Salini Mtume Muhammad.
Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi watu Mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu wote na moto. Sasa mbona unaingia peke yako? Hapa duniani tu nikwambie, duniani hapa palipo, ikiwa wewe uko huku uraiani, kaka yako yuko jela hapo Segerea, wewe ulali mwaka mzima mpaka atoke. Uongo uongo? Labda uwe na roho mbaya ndio utapata usingizi, utakumbatia, utafanya vya kufanya, au wewe ndio ulosababisha afungwe ndio utafurahi, nimemkomoa. Lakini haiwezekani unayempenda yuko motoni, yuko jela, kisha wewe umelala Buguruni unakuruza. Wewe sio mtu wa kawaida. Au wewe uko huku uraiani, lakini ndugu yako yuko Muhimbili, kama hivi tunavyosikia Sheikh Ali Baswale yuko Muhimbili, unapenda wewe? Itakuwa wewe sio Muislamu. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhum udhun tadaa sairul jasad fil humma wasahar. Maneno ya Mtume haya, anasema waumini wa kweli katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao, sikitiko lao, hawa namna zao kama vile mwili mmoja. Mwili kawaida yake kikiuma kidole tu mwili wote unakosa raha na usingizi na kula na kila kitu. Nini? Sikio linauma. Ndiyo mapenzi ya kweli. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Mada yangu, tofauti zetu isiwe sababu ya kutugombanisha na kuturudisha nyuma katika maendeleo kama Waislamu. Hii kinyume chake, hizi hizi tofauti iwe sababu ya kutukutanisha na kuendelea kama Waislamu. Mswalini Mtume Muhammad. Labda kama hujui mantiki, lakini kama unajua mantiki, kila kitu kina kinyume chake. Tofauti hizi alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo hatuwezi kuziepuka. Hatuwezi. Sheikh Abdallah, hatuwezi kuepuka tofauti, hatuwezi, kwa sababu ni umbile. Kutofautiana wanadamu ni umbile. Miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni sisi kutofautiana. Wa min ayatihi kadha wa kadha, akafikia kusema waqtilafi alsinati
Alwan.
wa alwanikum. Wa min ayati, na miongoni mwa alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mungu anaweza kuumba, ni zile tofauti zetu. Miongoni mwa tofauti ya lugha zetu, tofauti ya rangi zetu, tofauti ya uelewa wetu, tofauti ya mapenzi yetu, tofauti ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio ametuumba. Ili Mungu aonyeshe uwezo wake ni kutuumba sie tofauti, kuanzia sura zetu, miili yetu, kila kitu chetu. Wewe ushawahi kumuona mtu mwingine kama Walidi? Ushawahi kumuona tangu umezaliwa miaka ulioishi wewe kwamba huyu ni Walidi huyu? Haiwezekani. Tutashabihiana tu. Hata ukiona mapacha wawili Hasani na Huseni, wale ndugu zetu wa Maulidi, wale wako tofauti, wewe hujatulia, very parallel wale. Sema wewe unawatizama kwa jicho kubwa, watizame kwa jicho dogo. Kuna little eye na larger eye. Hujasoma mantiki eh? Ile iliyotajwa katika Qur'ani, Mungu anasema wazi, watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun. Basi mswalie Mtume Muhammad. Utawaona watu wanakutizama lakini hawakuoni. Unajua maana yake? Wanakutizama hawakuoni, wanakutizama kwa larger eye, jicho kubwa, hawakutizami kwa jicho dogo. Mnaniona mnioni? Nawauliza nyie hapa, mnaniona mnioni? Amnioni. Nawaambia wallahi mnioni. Mnaniona mnioni? Mnaniona wapi bwana? Hamnioni. Labda muwe na firasa, itaku firasatal mu'min fa innahu yandhuru binurillah. Na wauliza, nimekula sijakula leo?
Hatuna haja.
Nimekula sijakula? Hamnioni basi. Nimevaa boxer rangi gani ndani? Hamnioni. Hamnioni. Muumini peke yake mwenye firasa. Ndo itaku firasata almu'mini fa innahu yandhuru binurillah. Muogopeni muumini, mtizamo wake muumini wa kweli yule anaona kwa nuru ya Allah. Njaa yako anaijua, uongo wako anaujua, utapeli wako anaujua, mahaba yako anaijua, ucha Mungu wako anaujua, ilmu yako anaijua.
Sisi hatuoni, tunaangalia kwa macho makubwa. Hata wewe uliokuwa naye hapo muoni, waliokuwa humo muoni. Nitakupa vigezo chungu mzima. Sisi hizi tofauti katuumba Mwenyezi Mungu ili sisi tupate alama kwamba Mwenyezi Mungu yupo.
Wa min ayati.
Wa min ayatihi ikhtilafukum, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ngoja niwasomee aya nyingine. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Mungu angetaka, Mungu maana hakutaka, angewafanya watu kikundi hiki kimoja. Wala yazaluna mukhtalifin. Wala yazaluna. Umesoma lugha ya Kiarabu wewe mwenzangu, kama mimi au umenizidi. Wala yazaluna, hawatuacha kuwa watu mukhtalifin, ni wenye kutofautiana. Illa man rahima rabbuka, ila wale waliowarehemu Mwenyezi Mungu wanaweza. Mungu atujalie katika wenye kurehemewa. Wakadhalika khalaqahum, Mungu sasa ndio kawaumba hivyo tofauti. Ulufu tiba'in fi ulufi hayakila. Mmoja katika washairi anasema ulufu tiba'in fi ulufi hayakila, maelfu ya tabia yapo katika maelfu ya miili za watu. Yaani sisi hapa tukipiga hesabu tuko 300, basi kwa tabia zetu hapa saa nyingine tuko 300,000. Kwa uoni wetu saa nyingine tuko 300,000. Kwa tofauti ya fikra zetu saa nyingine tuko 300,000. Kwa tofauti ya ilmu zetu tuko wengi tu, kwa sababu mtu mmoja ana miono mingi. Kuna watu hapa wapo wanapenda baridi, kuna wengine wanapenda joto. Uongo uongo? Kuna watu hapa chakula chao kila siku wanapenda kula wali, kuna wakina sisi watu wa ugali. Uongo uongo? Ulufu tibai fi ulufi hayakila. Kuna watu hapa wanapenda wanawake weupe, wenyewe wanaita rangi ya mtume, naona wanavyocheka wenyewe. Na kuna watu hapa aka apite mweupe hapa anajiona kama yeye mwenyewe, apite mweusi anavyochacharika. Kuna wengine wanapenda wanawake warefu, kuna mwingine anapenda mwanamke toleo la mwisho kabisa, huyo ndio raha yake, apate kifupi fupi mwenyewe aje nacho, anatembea mke wangu huyo,
Kwa sababu anambeba.
tena kwa sababu anapata kumbeba beba. Khalaqa Mungu sasa, ndivyo nilivyoombeni tofauti tofauti. Unataka aya nyingine? Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Walikullin, kwa tanwini hiyo, walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mmoja ana njia yake, yeye anaifuata njia hiyo. Kila mmoja ndo walikullin wijhatun, hiyo hao likullin wengi, wijhatun ni njia nyingi, hamna njia moja. Huwa muwalliha, yeye anazifuata. Lakini Mungu anasema fastabiqul khairat, nyie shindaneni katika kutafuta kheri. Ukiona njia hii itakufikisha kwenye kheri, ifate. Mimi napenda njia hii hapa itanifikisha kwenye kheri, ifate. Mimi naipenda njia hii hapa inaenda kwenye kheri, ifate. Mimi nikipanda juu nitapata kheri, ifate. Fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jamia, wote nyie mtakuja kwa Mungu. Ni aya hiyo. Kwani lazima njia moja? Sheikh Abdallah, haiwezekani, haiwezekani aslan.
Haiwezekani. Islam.
Kila mmoja ana mapokeo yake. Fastabiqul khairat, fastabiqu, lakini nyinyi shindaneni katika kheri. Unajua nini? Mwingine kheri yake ni kusimama usiku, mwingine kheri yake kufunga. Umeona leo watu wamefunga Tasua, kesho atafunga mwingine hata haoni huko, mwenyewe anangojea Ramadhani basi ndio kheri yake.
Ashura.
Mwingine anangoja nini? Hizi siku nyeupe na nyeusi ndio anangoja. Mwingine kote huko oni, yeye Jumatatu na Alhamisi ndio kheri yake. Si mwingine. Mwingine anangoja Arafa tena ya hapa. Mwingine.
Mwingine anangoja Arafa ya Saudia, fastabikul khairati. Si mmenielewa? Sheikh Abasi mwenyewe, mtu wa zafa muache, fastabikul khairati na zafa yake. Wewe mwenyewe msabaka, fastabikul khairati. Na tofauti zetu hizi isiwe sababu ya sisi kugombana, kwa sababu haziondoki, bali iwe ni sababu ya sisi kufika katika mafanikio. Tena zimewekwa tofauti ndiyo kichocheo za mafanikio. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisimamisha watu humo misikitini kwa majina. Hadithi nyingi mimi nazijua. Aliwahi siku moja akasimamisha mtu, alimsimamisha Muadh bin Jabal, ya Muadh qum, akasimama mbele za watu kama hivi nyie, akawaambia hadha a'lamukum bil halali wal harami, huyu Muadhi ndio anajua zaidi katika nyinyi halali na haramu, huyu ndio mwanasheria wenu. Omari alikuwepo, Abu Bakar alikuwepo na wengine alikuwepo. Mtume kawasimamisha wote. Alimsimamisha Muadh akaambia kaa chini, akamsimamisha Abdullah ibn Ummi,
Maktum.
yule bwana msomaji wa Qur'ani alikuwa anaitwa nani? Aqra'ul umma, wewe mtu wa Qur'ani,
Ibn Abbas. اسمه القرآن بن مسعود.
Abdullah ibn Mas'udi mwenyewe alikuwa anamuita Abdullah ibn Ummi.
مسعود.
Akamsimamisha, ya Abdullah ibn Ummi simama. Akasimama, akamwambia hadha aqra'ukum, huyu ndio msomaji mzuri wa Qur'ani kuliko nyie wote. Abubakar alikuwepo, Ali alikuwepo, anaoitwa babu ilmi, Usmani alikuwepo, lakini aqra'ul umma min Abdullah ibn Mas'ud. Simama, akasimama, akakaa chini. Akamsimamisha Zaid bin Thabit, simama, akasimama, akasema hadha afradhukum, huyu ndo anajua zaidi ilmu mirathi katika nyinyi, mmemwona?
Naam.
Kaa chini, akakaa. Akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yamani, simama, akasimama Hudhaifa ibn al-Yamani akasema hadha asarrukum, huyu ndo anajua siri zaidi kuliko nyie wote, hata siri zangu mimi nampa huyu. Kaa chini. Akawasimamisha watu mpaka wengine akasema huyu ndo ana haya zaidi kuliko nyie, huyu ndo kijana zaidi wa umma. Huyu aliwasimamisha. Unajua maana yake? Hatutofautiana, hatui pamoja, huyu ana siri, huyu kadha, huyu kadha, ili umma uende. Na wale wamesimamishwa ili sie tuwaone na wao watusaidie, ili tuwaone na watusaidie. Tena kuna aya mimi nimesomewa na shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub, ngoja niwasomee hapa. Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Allah. Sasa mna nini? Hamtulii mkaenda katika kupanga mambo yenu kwa utulivu na umakini na mkafanikiwa. Waqad khalaqakum atwara, ilhali Mwenyezi Mungu amekuumbeni tofauti tofauti. Ile kukuumbeni kumbe ndio sababu ya nyinyi mfanikiwe.
Tofauti. Fanikiwe.
Kama hujaelewa maana yake, kama vile mnacheza timu moja hivi, timu ya mpira ina wachezaji wangapi? Mimi nimeshasahau siku hizi. Wangapi? 11. Wa kwanza mpaka hivi, wote wale ni magolikipa, wote wamekaa golini, isipokuwa kuna goalkeeper, kuna inside right, kuna inside left, kuna mtu anakaa pale katikati namba 4, kuna mtu anatulia katika dimba kubwa, kuna mtu anacheza namba 6 anafanya mambo, umeelewa? Kuna mtu namba 7 kazi kukimbiza wenziwe tu huko kutia cross huko. Ngoja nitaje listi moja mtajua mimi timu gani ya zamani. Goalkeeper Mahadhi Omar Mahadhi, namba 2 Daudi Salum, 3 Mohamed Kwajole. Simba. Sawa, 4 Asmani Juma, 5 Mohamed Bakari Toy, 6 Nicodemus Njole. Umeelewa? 7 George Kulagwa, 8 Ezekiel Grayson. Sawa, 9 Jumanne Hassan Masmento, 10 anakaa Abdallah Kibadeni Mputa, 11 unamjua wewe mwenyewe. Hiyo mimi Simba, wewe Mungu amewaumba. Wewe Yanga huwezi kuwa Simba, huwezi.
Hawezi watu wote wakawa Simba, wote wakawa Yanga, haiwezekani. Wote wakawa CCM, wote wakawa Kafu, wote lazima watu watofautiane ili waende. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, wale wote kila mmoja anacheza eneo lake, lakini tupate ushindi. Si mnanielewa? Mnanielewa vizuri?
Bila shaka
Inatia tabu, inaniuma nikiona hizi tofauti ambazo Mungu ametuumbia ili tuendelee zinaturudisha nyuma na wenzetu wanapita. Wala tanazau, Mungu anasema msigombane. Kwa sababu gani? Fatafshalu, mtaanguka. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea, wenzenu watapita pale. Tangu miaka iliyopita mpaka leo msikiti ndio huu huu wa Mtoro Kariakoo, ni wa Mtoro, Manyema, Idirisa, Kiblateni, Makonde, Shadhili, ndio imeisha misikiti. Nini imezaa misikiti hii? Haiwezi kuzaa kwa sababu tunagombana humu humu msikitini.
Allahu Akbar. Allah.
Kijisikiti hiki kila mmoja akiingia humu ndani na fikra zake na mawazo yake. Ukiuliza, nimesoma sana, shekhe wangu mie kadha. Wenzetu wanatucheka. Tizameni huko wanapopambana, wakizungumzia habari ya bandari wanazungumza wote wote, hatutaki bandari, hatutaki bandari, wote. Nyie, huyu anataka, yule hataki. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Mnaangalia zaidi zile tofauti ambazo Mungu amekuumbieni, hamuwezi mkatofauti mkawa kitu kimoja, hamuwezi. Watu wa zamani, watu wa sheria walisema ittafaqna ala an la nattafiq, tumekubaliana kwamba hatutokubaliana.
kubaliana,
Sio maana yake waendelee kugombana ili wapate kwenda. Haya ninazo nyingi, hadithi ninazo nyingi, lakini ninachotaka kusema sasa tubadilike, na kweli tofauti ziongezeke, tofauti
ziongezeke
zizidi kuongezeka ili tupate ushindi. Mridhie tu mwenzio,
annasu maadi
mridhie huyu Annasu maadin, watu wako tofauti. Bwana vipi? Mimi Yanga, mimi nini? Na huku pia mimi Salafi, mimi nahitaji mimi Sufi, lakini twende la ilaha illa Allah na usufi wetu na usalafia wetu na kila kitu chetu, tushinde sasa basi. Kila siku wale wale, kila siku mambo yale yale. Hatuna chuo kikuu sisi zaidi ya kile tulichopewa sadaka, hakuna kingine. Kile cha Morogoro tangu kimetolewa ndio kile kile, kipo kingine chuo kikuu cha Waislamu Hatuwezi kupata kwa sababu tunagombana sana, tunaangushana, hatuwezi kupata. Hebu na tuwe wamoja sasa, tuone watakimbia watu wote. Mtume Muhammad anasema yadullahi ma'al jamaa, yadullah, mkono wa Mwenyezi Mungu. Kama unafasiri hivyo wewe mkono, haya mimi nimeambiwa nifasiri msaada wa Mungu, sigombani na wewe. Wewe mwenyewe umeambiwa mkono wa Mungu, haya na uwe mkono kama una vidole 6 7, si umeelewa mkono? Twende nao. Mimi nimeambiwa usiseme mkono, sema msaada wa Mungu ma'al jamaa, uko pamoja na kundi kubwa, kundi moja. Tumeelewana vizuri? Usianze tena hapa yadullahi, mbona unasema mkono? Mimi nimeambiwa msaada. Msigombane. Kwani mkono maana yake nini? Msaada maana yake nini? Si kufanya kazi. Msaada ni kusaidia kufanya kazi, mkono ni kufanya. Basi vitu hivyo vya Mwenyezi Mungu vipo pamoja na kundi. Nakumbuka yule bwana mmoja sikio kaingia msikitini kakuta watu wanagombana. Hakuwa wanagombana, wameswali watu pamoja. Mmoja alipofika wakati wa tashahudi ya mwisho ile namna hii kidole, huyu mwingine kanyoosha. Sawa. Sasa yule wa kutikisa yule, bwana, baada ya swala, wewe mbona kutikisa kidole? Anamuuliza mimi, mbona ukutikisa?
Kidole.
Yule naye alikuwa na hikma nyingi kama Walidi.
Akaambia, kwa ndugu yangu we ukitikisa kidole maana yake nini? Akasema maana yake nampiga shetani pale. Asa basi vizuri, lengo letu moja, mimi nimemtuliza ili wewe upate kumtuliza.
Hayya 'alal falah.